Jamani, utakuta mdada yuko baa, yaani anauza baa, anahudumia baa, analala baa, anakula baa, alafu mwenzie akipita babani pale au kwenye simu utasikia mmemwona mke mwenzangu, huyu ndio mke mwenzangu huyu, hey, ya yule bwana. Jamani, uko baa, yaani uko baa, alafu bado unamuita mwenzio mke mwenzio. Mwenzio kaolewa na mdau anaenda sokoni, eh? Au mdau mmekuta anafua, anamfulia mwanaume nguo, wewe umekazana hapo, mimi yule mke mwenzangu. Mke mwenzio kwa nani? Hmm? Mke mwenzio kwa nani? Eh? Unakuta wali mwanamke liko baa, lina hata aibu, linauza baa, linahudumia baa, linakesha baa, kwanza linakunywa pombe, eh? Linakesha baa, linajiuza, afu limekazana linamuita mwenzangu, mimi yule mke mwenzangu, au linaonyesha wenzako kwenye simu, huyu ndo mke mwenzangu, si ndio mwanaume tuna share yupi? Eh? Wewe ulinunuliwa au umeolewa na wewe? Hmm? Mwenzio anapika, anapakua, analala, eh? Anapa zuri, eh? Yaani yeye afanye chochote asifanye, hela akula ni uhakika. Hasa mwenzangu na mimi mpaka ufanyiwe ndo nakula. Alafu bado mwenzio akipita au umekaa tu na wenzio unaanza kuwaonesha kwenye simu, ndo mke mwenzio, ndo mke wake na fulani huyu, mke mwenzangu, mke mwenzako huko ba, lione sura lako mkomadi uso wewe. Eh? Yaani una dhambi hadi kwenye meno. Umekaza unamsema mwenzio mke mwenzio, mke mwenzio umeolewa wewe. Eh? Na akuuliza umeolewa? Komeni wanawake wa ba, sio ba. Yaani mwanamke yoyote kama hujaolewa huko kwenu, huko si ni grocery, huko ni mgawani, yaani sehemu yoyote, acha kumuita mwenzio huko mke mwenzio wakati hujaolewa. Wataka kuolewa, olewa, utambulike kama yule ni mke wa fulani wa pili, ili mwenzio akipita huko anasema yule mke mwenzangu. Unamwita mwenzio mke mwenzako hata hujaolewa, eh? Kakutaka tu. Wewe unajua ana malengo gani na wewe, eh? Je, kama alikosana na mke wako akaja kwako? Jamani, acheni bana kuniaibisha mimi habari za mke mwenzangu, mke mwenzangu sizitaki mimi. Sitaki mimi hapo kwenye simu kwa mnanisearch, mnaanza kuniangalia mimi mke mwenzio.